Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson. Dominika ya Matawi, mwanzo wa Juma Kuu, maazimisho ya mafumbo ya kanisa. Dominika ya Matawi tunaazimisha tukio la Yesu kuingia Yerusalemu ili kuyakabili mateso yake ambayo yameuletea ulimwengu ukombozi kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa Dominika hii kanisa linaingia katika Juma Kuu. Linaitwa Juma Kuu kwa sababu ndani yake yanatendeka mafumbo ya wokovu wetu ambayo ni makubwa kuliko mafumbo mengine yote tunayoazimisha kwa mwaka mzima wa kiliturujia, yaani mateso, kifo na ufufuko uletao uzima wa milele. Dominika hii ina hali kuu mbili, furaha na huzuni. Hali ya furaha tunaionja katika sehemu ya kwanza ya ibada ya siku hii tunapoadhimisha kumbukumbu ya Yesu kuingia kwa shangwe Yerusalemu. Watu waliomlaki walikuwa na matawi ya mitende mikononi wakiimba nyimbo za furaha wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiwe mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana mfalme wa Israeli. Hosana juu mbinguni. Mathayo 21 aya ya 9. Mama Kanisa anatualika kufanya maandamano ya amani kwa shangwe na furaha tukiwa na matawi mikononi, ishara ya kuingia Yerusalemu mpya, yaani mbinguni. Ndiyo maana sala ya kubariki matawi yanayotumika inasema hivi: Ee Bwana Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakase matawi haya kwa baraka yako, nasi tunamfuata Kristo mfalme kwa shangwe, utujalie tufike Yerusalemu ya milele kwa jina lake. Baada ya sala hii, matawi hunyunyiziwa maji ya baraka, wakati huo watu wakiwa kimya wakitafakari matendo makuu ya Mungu. Siku ya Figo ulimwenguni inaadhimishwa na Jumuiya ya Kitaifa tarehe 14 mwezi Machi mwaka 2024 na kunogeshwa na kauli mbiu afya ya figo kwa wote, kuendeleza upatikanaji sawa wa huduma na mazoezi bora zaidi. Siku hii ilianzishwa tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2006 na kuadhimishwa kila mwaka Alhamisi ya pili ya mwezi Machi. Lengo ni kusaidia kuelimisha umuhimu wa figo katika maisha, na kila mtu anawajibika kwanza kabisa kutunza figo zake ili kusaidia kupunguza matatizo ya figo. Mkombozi Benki imewashika mkono wananchi kwa kufadhili shughuli ya upimaji wa magonjwa ya figo bila malipo kwa wakazi wa kanda ya Ziwa wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya kitaifa ya figo duniani. Maadhimisho ya siku ya figo duniani yalifanywa Alhamisi tarehe 14 mwezi Machi katika viwanja vya hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando jijini Mwanza, yakijumuisha uchunguzi wa matibabu ya magonjwa ya figo na yasiyoambukizika kwa jamii. Shughuli hiyo ilifadhiliwa na Benki ya Mkombozi, ambapo wananchi zaidi ya 450 wamefanyiwa uchunguzi na matibabu ya figo na magonjwa yasiyoambukiza. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa kanisa la kiulimwengu. Mama Kanisa tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2024 ameadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mtu wa haki, mume wake Bikira Maria na baba mlishi wa Yesu. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtakatifu Yosefu akamuita jina lake Yesu. Maana yake yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao na kutambuliwa kisheria kuwa ni mwana wa ukoo wa Daudi, mwana wa Ibrahim, baba wa imani. Ni baba mpendelevu, mwenye huruma na mapendo na jasiri katika utume. Mtakatifu Yosefu aliteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni mlinzi mwaminifu wa nyumba ya Mungu, kama alivyokuwa kwa Abrahamu, sanjari na kukubali kupokea mpango wa Mungu katika maisha yake. Kama alivyoambiwa na malaika wakati akiwa usingizini, akamchukua Bikira Maria kama mchumba wake. Katika hali ya hatari alimchukua mtoto na mama yake Bikira Maria. Wakakimbia Misri na kukaa huko hata alipofariki Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Mtakatifu Yosefu ndiye wakili mwaminifu na mwenye busara ambaye Bwana alimweka juu ya watumishi wake. Ni mfano bora katika maisha ya waamini aliyetoka kipaumbele cha kwanza. Ni mfano bora katika maisha ya waamini aliyetoa kipaumbele cha kwanza kwa Mwenyezi Mungu, akailinda na kuitunza familia takatifu ya Nazareth kwa kazi ya mikono yake. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi ya Jumatano tarehe 20 Machi 2024 alipenda kuweka tena kanisa chini ya ulinzi wa usimamizi wa Mtakatifu Yosefu, mlinzi na msimamizi wa kanisa zima. Awe ni mfano bora wa kuigwa kwa wazazi, Baba Mtakatifu amewakumbuka na kuwaombea watu nchini Ukraini na nchini Baba Mtakatifu amewakumbuka na kuwaombea watu wa Mungu nchini Ukraini na nchini Mtakatifu wanaoendelea kuteseka kutokana na madhara ya vita sanjari na mipasuko ya kijamii. Waamini na watu wenye mapenzi mema wajifunze kutoka kwa Mtakatifu Yosefu fadhila ya ujasiri na busara ili waweze kutekeleza kikamilifu dhamana na wajibu wao kama wabatizwa katika ulimwengu mamboleo. Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vile vile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.